Sema undugu sikufanana, bali undugu ni kufana. Mnaweza share baba mama, ila mkashindwa kupendana. Na siku hizi undugu heka heka, unalia ndugu wanacheka, ndugu wengine wafurahi ukiteseka, na kwenye shida mbali wanajiweka, na hawajali kuhusu wewe, wanataka ujali kuhusu wao. Bora jua uko mwenyewe kuliko ndugu mafarao. Wanatamani usipewe, daima uwe chini yao. Bora jua uko mwenyewe kuliko ndugu mafarao.
Dada, nimefuata chenchi yangu.
Aya, nakuja.
Undugu lawama, undugu lawama.
Samahani, naomba uje ufate baadaye.
Yaani dada, yaani mtazie nimekuja umeniambia baadaye na sasa hivi tena nije baadaye. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtoto wa kurudi kurudi.
Nisamehe, sijapata bado change. Baadaye nitakuwa nimeipata.
Basi sawa, mimi naenda, nikirudi baadaye chenchi yangu niikute.
Sawa.
Walisema undugu sikufanana, bali undugu ni kufana. Mnaweza share baba mama, ila mkashindwa kupendana. Na siku hizi undugu heka heka, unalia ndugu wanacheka, ndugu wengine wafurahi ukiteseka, na kwenye shida mbali wanajiweka.
Hijra, naomba hela yangu ya biashara uliochukua. Sitaki kabisa matatizo na wewe. Hela zako gani tena? Mbona mimi sikuelewi? Najua unanielewa vizuri ninachokizungumzia. Kwa hiyo naomba unirudishie hela yangu. Unafahamu kabisa hiyo ndio hela yangu ya biashara na ndio hela ya mtaji hiyo hiyo. Alafu unaniibia kweli Hijra? Wewe unaona kabisa ninavyopambana. Alafu wewe mwenzangu unataka kuishi kibosi, hutaki hata kuhangaika. Wewe ni vigodoro tu. Hasa kama unataka hela za watu, si ujue kutafuta naweza kwako. Hijra, naongea mara ya mwisho. Naomba hela yangu. We chizi nini wewe? Hizo pesa zako umeona nilivyozichukua? Au nilivyokusikiliza hapa unaniona mweu? Wewe usinipande kichwani.
Wewe, kuna shida gani humu ndani? Mbona mnapiga kelele kana kwamba mnaangalia mpira humu?
Si huyu hapa mwanao. Eti amepoteza hela ananisingizia mimi ndo nimemuibia. Hivi mimi nimuibie kwa misingi ipi yani? Kweli mimi nina damu ya kunguni humu ndani. Chochote kitakachopotea ni mimi, ni mimi. Baba, mimi siwezi kumsingizia Hijra. Na uhakika kabisa pesa yangu ni yeye aliochukua. Kwa sababu mimi kopo langu la hela niliweka hapo nyuma ya mlango nikaenda kuchota maji. Na hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuingia zaidi yake. Baba, unamuona mwanao? Si unamuona? Yaani ananing'ang'ania mimi ndo nimechukua, utasema ameniona.
Jamani, samanini lakini kwani hela ni shilingi ngapi?
Hela yenyewe basi hela eti 6,000. Mimi nimuibie 6,000 kwa misingi gani yani?
Kama mtojali, nilikuwa naomba nimpe hiyo hela ili aweze kuokoa biashara yake.
Ah, samahani. Kama ambavyo nilikwambia nyumbani nina mabinti wawili mapacha. Huyu hapo ni Hajra na mwenzake anaitwa Hijra.
Nimefurahi kuwafahamu.
Na nyie, huyu mimi ni mtoto wa rafiki yangu, ametokea Arusha. Amekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo yupo chuoni hapo, ila tutaishi naye hapo kwa kipindi chote mpaka atakapokuwa amemaliza masomo yake. Sawa sawa. Okay, basi karibu Ukiingia kwenye corridor mlango wa kulia pale ni chumba chako tumekuandalia kabisa kwa ajili yako.
Sawa, asante.
Naombeni msikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki kelele wala ugomvi ugomvi humu ndani. Tayari tuna mgeni. Na kijana wa watu huyu ni mwanachuo. Kwa atakuwa busy sana kwa ajili ya kusoma. Naombeni msije mkaanzisha magomvi magomvi yenu na makelele makelele. Sitotaka kabisa kusikia hayo maswala.
Lakini baba huyu ndo anaanzishaga. Hajra ndo anazogo mundani. Kwa sababu haiwezekani mimi utanilaumuje nimechukua 6,000 yako na maana mimi sina uchungu na biashara yako.
Nyamaza wewe. Ya mimi nakwambia maswala ya kelele alafu bado unapiga tena kelele. Naomba acheni upuuzi. Wajinga nyinyi.
Walisema udugu si kufanana, bali undugu ni kufana. Mnaweza kushare baba mama, ila mkashindwa kupendana. Siku hizi undugu heka heka, we unalia ndugu wanacheka.
We Hijra, umetoa wapi pesa zote hizi? Mwaka mzima nilikuwa napoteza pesa mpaka nilipokuja kupata faida kama JAMMISON. Software ya AI inayotabiri mienendo ya soko la Forex. JAMMISON alinipa nafasi nijaribu programu yake. Na bila kutarajia nilianza kupata faida nzuri kila wakati. Basi marafiki, ngoja niwaonesheni jinsi inavyofanya kazi. Ninafanya trading ya euro kwa US dollar sasa hivi. Boom! Trade ya kwanza, faida ya shilingi 101,760. Tufanye nyingine tena. Njia ile ile, euro kwa US dollars inaonesha up. Safari hii naweka shilingi 170,000. Ushindi mwingine shilingi 309,400 ndani ya dakika chache. Shilingi 348,470 tayari zime withdraw. Kipekee kwa subscribers wangu, JAMMISON anashare software yake bure kabisa. Fuata link iliyopo kwenye description kujiunga na Telegram channel ya JAMMISON. Bonyeza start, mtumie JAMMISON ujumbe na ufuate maelekezo yake kupata software. Tafadhali install VPN yoyote ya bure, alafu chagua nchi ambayo Telegram inapatikana. Kwa mfano Nigeria, na baada ya kuconnect jaribu kufungua link na itafanya kazi. Hivyo fuata link, mtumie JAMMISON ujumbe na pata software yako ya bure wakati bado inapatikana. Alafu Hajra, hivi huyu mkaka mgeni umemuona? Ah, mwenzangu mkaka mzuri vipi huyu? Ah, mimi sikubali mpaka nipite naye ninavyokuambia. Wewe tena. Yaani ushasikia kaka watu kaja kwa ajili ya masomo, unataka tena kumsumbua. Hem, kuaga na aibu basi hata kidogo ndugu yangu. Yaani mtu hata bado hujamjua vizuri, ana tabia gani? Tayari ushampangia mipango. Hebu jifunze kupunguza uchangamfu angalau kidogo. Utajidhalilisha tu bure. Wewe tena mama ushauri. Mpaka najuta hata kukuhadisia. Bora tu ningefanya mambo yangu kimya kimya. Yaani jitu unalieleza mambo yako vizuri tu linaanza kuleta ushauri. Na si bure unanionea wivu wewe. Kwanza ngoja kwanza niondoke. Ushaniharibia siku.
Walisema undugu sikufanana, bali undugu ni kufana. Mnaweza share baba mama, ila mkashindwa kupendana. Na siku hizi undugu heka heka, unalia ndugu wanacheka, ndugu wengine wafurahi ukiteseka, na kwenye shida mbali wanajiweka, na hawajali kuhusu wewe, wanataka ujali kuhusu wao. Bora jua uko mwenyewe kuliko ndugu mafarao. Wanatamani usipewe, daima uwe chini yao. Bora jua uko mwenyewe kuliko ndugu mafarao. Undugu lawama, undugu lawama.
Samahani,
Nikikutazama machoni mwili unaishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo.
naomba nikusaidie kubeba kama hutojali.
Nikikutazama machoni mwili unaishiwa nguvu.
Sio huko. Ni mzigo wa biashara. Naomba nisaidie kuweka kule.
Ah, ni wa biashara.
Nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo haujifichi? Ina maana
Kwa hiyo kumbe asubuhi unauza vitafunwa na jioni pia kuna biashara nyingine unafanya?
Asubuhi wanauza vitafunwa, alafu jioni napanga viazi.
Du. Hongera sana. Kiukweli wewe ni mpambanaji. Maana unajua kwa wasichana wa rika lako ni wachache sana ambao wanapambana kama wewe. Kwa sababu wasichana wa rika lako wengi wamekaa tu wanasubiri waolewe, waende kwa waume zao. Ila wasichana wa rika lako kukuta anapambana na kujishughulisha kama wewe ni ngumu. Yaani ukiona msichana wa rika lako anapambana kama hivi, basi ujue ana mtoto na huyo mtoto baba yake amemkataa au hampi matumizi. Kwa hiyo anapambana kwa ajili ya mwanae. Ila ni ngumu kukuta msichana tu anapambana kama hivi na hakuna chochote kinachomsukuma majukumu au nini. Ni wachache. Kwa hiyo hongera. Na sikufichi hata wanaume siku hizi tunapenda sana wanawake wapambanaji, kwa sababu hata sisi ni binadamu ujue huwa tunakufa. Kwa hiyo inaweza kama mtu umeoa mwanamke mna watoto, inatokea mwanaume anatangulia mbele za haki, mwanamke anakuwa si mpambanaji, hajui kujitafutia. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanaishi maisha ya kuteseka, hawaendi shule, mama wao anashindwa kuwahudumia. Ila ukiwa na mwanamke mpambanaji kama hivi, hata ikitokea bahati mbaya mtu umetangulia mbele za haki, unakuwa una amani, unajua kabisa watoto wangu hawatoteseka. Kwa hiyo hata namuonea wivu sana mwanaume ambaye atakuja kukuoa.
Kumbe una vituko. Oh.
hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo haujifichi? Ina maana penzini nimeingia
Kwa hiyo ananishauri nipunguze uchangamfu, kumbe na yeye anamtaka. Sasa ngoja tuone kati ya mimi na yeye nani atakayempata.
na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu. Ni nini hiki? Ni nini hiki? Ni nini hiki? Mbona nashinda jikontrol? Ni nini hiki? Ni nini hiki? Ni nini hiki? Mbona nashinda jikontrol?
Mambo mkaka.
Poa, nikusaidie nini?
Naogopa. Kule chumbani kwetu kuna mtu anatembea juu huku. Basi nimelala kwa hofu, nikasema siwezi tena kuvumilia. Bora nije nikugongee, nije nilale na wewe.
Hivi uko sawa kweli? Yaani wewe mtoto wa kike uje ulale na mimi ndani? Hivi unafikiri hata baba yako akikuona asubuhi unatokea chumbani kwangu atanichukuliaje? Hebu nenda kalale bwana.
Bwana, usinifanyie hivyo. Mwenzio mimi naogopa kweli.
Sasa kama kuna mtu unamsikia anatembea juu ya bati, si uko na ndugu yako? Si mnalala wawili wewe na dada yako? Sasa inakuwaje unakuja kunifuata mimi chumbani kwangu?
Bwana, yule ni mwanamke, afu ni mwoga kama mimi. Bora hata nije nilale huku utanisaidia.
Hebu sitaki kunitafutia matatizo. Naomba ondoka, nenda kalale.
Hivi unavyonifanyia, naomba visirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako kweli, na maana ndiyo sina thamani kwako.
Se Bwana ufurahi na moyo wako.
Heka heka zangu nadhani mnazijua, nikiamua langu nani wa kuzuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katingia. He.
Dada, habari?
Salama.
Samani, nimefuata pesa yangu.
Hela yako gani tena?
Ina maana umesahau juzi nilikukopesha viatu na ukaniambia niwe napitia kidogo kidogo.
Mimi mbona sijaonana na wewe juzi? Sijaonana na wewe. Labda pacha yangu iko huko nyuma hivi.
Sawa, asante.
Karibu.
Dada, habari?
Salama.
Samani dada, nilikuwa nimefuata ile pesa yangu niliyokopesha juzi.
Ulinikopesha? Ulinikopesha nini?
Ina maana umesahau ile juzi nilivyokuja ukakopa viatu na ukasema niwe napitia kidogo kidogo?
Umenifananisha. Unajua si tuko mapacha. Kwa pacha yangu mwingine yuko huko nyuma. Nadhani yeye ndo atakuwa amechukua viatu.
Yaani nimetoka huko nyuma sasa hivi, alafu naona niambia nirudi tena kule nyuma. Ina maana nyinyi ni matapeli? Maana mwenzio ameniambia nije kwako na wewe tena unanirudisha nirudi kwa yule mwenzio. Ina maana mnatumia hiyo advantage ya kufanana ili kutapeli watu, si ndio?
Kwani unadai bei gani?
Ina maana unajisahaulisha, sio? Na kudai shilingi 7,000.
Naomba nikupe hizi 2,000. Nyingine utaendelea kupitia.
Sawa, asante.
We Hijra, ndo tabia gani hiyo? Unakopa vitu alafu kulipa hutaki. Unanisakazia mimi ndo nilipe. Kwa hiyo ujikopee tu, matumizi ufanye wewe, kukulipia nikulipie mimi. Kwani nilikwambia ulipe? Sio mwenyewe na shobo zako. Mimi nimechukua, nimekataa. Haya, wewe kilichokutuma umpe hela kitu gani? Kwa sababu usingekubali, asingejulikana nani aliochukua. Lakini wewe na shobo zako ukakubali. Sasa unakuja kumlaumu nani hapa? Wewe umeshakubali, ndio deni lako hilo mama, lipa. Ukitaka kupigana njoo. Njoo kati nikuoneshe show. Sina muda kurushana roho.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yai kumbe viza. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzio ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya jua ubaya, ubaya jua ubaya ni akiba. Nikikutazama machoni mwili unaishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Nikikutazama machoni mwili
Na ndio marafiki, Jamison anashare software yake ya Forex bure kwa muda mfupi. Kwa hiyo usipoteze muda kama unataka kupata pesa kupitia trading. Bonyeza linki kwenye description au comment niliyoipin. Fuata maelekezo ya Jamison na upate software yako. Nakutakia bahati njema. Kweli huyo Jamison ni kiboko. Kiboko nini? Naomba hela yangu.